Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Mpenzi mtazamaji, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, takriban siku 18 kama sio 20 tayari zimeshafungwa tayari, na wafungaji wako ndani ya ibada hii kubwa adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ameitangaza kwamba as-sawmu li wa ana ajzi, saumu ni yangu mie na mimi ndio najua malipo yake yako namna gani. Nimekuja leo kuzungumza na wewe juu ya kutokata tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Madamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekujalia upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi amini kwamba uko ndani ya kosheo osheo la madhambi. Kwa hivyo usiogope, usitetereke, wewe jiandae kuwa mpya, na insha Allah Ramadhani kisha uwe miongoni mwa watu waliofaulu. Nimetanguliza maneno hapa ambayo yanasomwa katika nyiradi mbalimbali misikitini, maeneo mbalimbali, kimya kimya, lakini huu ama haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapoingia na kufanikiwa na wewe pia kuwa ndani ya Ramadhani, basi jitahidi sana ulimi wako uwe unafanya mambo matatu. Jambo la mwanzo kabisa, uwe unafanya shahada kila wakati, unajishuhudisha mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hili neno ni neno la kusemwa na kila mja aliye ndani ya mwezi wa Ramadhani, aseme mara kwa mara ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ndio tafsiri yake, illa Allah. Unajiondosha katika makucha ya ushirikina, unamweka mwenye nafasi yake Allah jalla jalalu. Lakini pia tumehusiwa na Bwana Mtume sallam tuzidishe kufanya istighfar, tuseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ila aliyul azim alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Astaghfirullah, astaghfirullah ni neno la kukithirisha kulisema mara kwa mara katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini mwisho tujitahidi sana kuomba pepo na kumwomba Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahu akbar. Labda nikuletee tafsiri ya jumla. Mashehe zetu wanachuoni wakubwa wametutengenezea uradi sasa wa kusoma katika yani kushuhudia, kuomba istighfari, kuomba pepo na kujikinga na moto. Wametutengenezea namna ya kufanya kama uradi, kama tunaghani hivi, ndio ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ukikuta hii ikisomwa na Shekhe Abbas Ramadhani Abbas katika msikiti wa Mtoro, mashallah, una enjoy, unapata raha, tarawehe inakuwa nzuri, inakuwa tamu. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe letu, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Nini maana yake? Tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe Mola wetu mlezi. Nas'aluka nastaghfirullah, tunakuomba msamaha Mola wetu. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba pepo Mwenyezi Mungu na utukinge na moto wa Jahannam. Allahumma innaka afuun, ewe Mwenyezi Mungu kwako ndio kunapatikana msamaha. Tuhibbul afwa, na unapenda sana kusamehe wewe. Fa'fu anna ya karim, basi tusamehe sisi ewe mwenye huruma. Subhanallah, tunambembeleza Mwenyezi Mungu, tunamlilia Allah atusamehe makosa yetu, tuingie katika huruma yake. Ndugu zangu, peponi haendi mtu ila kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Rehema ya Mungu inatafutwa, sio umekaa tu Ramadhani imeingia ufungi unataka uingie peponi kwa rehema za Mungu. Ramadhani imeingia bado unaendelea na mabala yako, unataka uingie peponi kwa rehema za Mwenyezi. Si kweli.
Tunaenda peponi kwa rehma za Mungu. Rehma za Mungu haziji zenyewe, ndio hivi kwa juhudi. Manijtahada wajada, anayefanya juhudi, Mtume kasema lazima ana malipo, anafanikiwa huyo. Ndio umejihimiza, umeacha vya kwako, uli mchana, humwingilii mkeo, unajizuia na makorokoro kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hapa unatafuta rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie mina miongoni mwa watu waliofaulu. Lakini lengo langu ni kwambie usikate tamaa sasa. Wewe umekubali kuingia katika Ramadhani, umefunga maskini ya Mungu. Bwana, umeacha vyote kwa ajili ya kumwogopa na kumtii Mwenyezi Mungu. Unatafuta ucha Mungu hapo ulipo. Usikate tamaa kwa dhambi yoyote ulionayo. Hata wewe ambaye hujafunga, ukijiamini una madhambi mengi, hivyo huna msamaha, si kweli. Kuna watu mpaka muda huu hawajafunga, washajihukumia kwa mizigo walionayo kwamba wao ni motoni tu. Sio kweli. Madamu uko hai, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua sote ni wakosaji, na ndio maana hata Bwana Mtume swalla sallam yeye mwenyewe kasema kullu bani adama khata'u wa khaira khata'un at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosaji mabwana, lakini mbora katika wakosaji ni yule ambaye anafanya tauba, anafikia mahala na Mwenyezi Mungu, basi Mola wangu, basi hapa nilipofikia inatosha, inatosha Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nakuomba nisamehe mimi, nifutie makosa yangu, nitie katika huruma yako Allah. Ukasema inatosha, hapo ndo kuna kazi. Tauba kufanya ndio kuna kazi. Tuko tayari kufanya ibada, tuko tayari kufunga, lakini kuacha mabala yetu nafsi haziko tayari. Na wallahi nikuapie, kama Ramadhani itaondoka bado hujasamehewa madhambi yako, ama umefunga Ramadhani umemtegea Mwenyezi Mungu, kuna akiba ya dhambi zako umeacha, Ramadhani ikiisha utaendelea. Mwanangu, umeplay, umecheza. Wewe umecheza michezo ya ajabu katika mwezi huu wa Ramadhani. Kusudia, azimia kuacha tauba. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, tena ameita wenye kuamini. Uliamini na wewe pia umeamini. Nani aliamini? Aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni kigezo cha mwanzo cha mtu aliyeamini. Ukimkiri Mwenyezi Mungu ni wa pekee, la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika yeye katika ufalme wake wala katika ibada zake. Wewe ni muumini tayari, umedhamiria, umekaribia kwenye uumini. Nini? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni basi kwa Mola wenu toba ya kikweli kweli. Mungu anasemaje? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, Mola wenu asamehe afute makosa yenu. Jamani, tauba hapa ndio kuna kazi. Mtume kasema tayari kila binadamu ni mkosaji, lakini mkosa mzuri ni yule ambaye anafanya upya maisha, anabadilisha staili ya maisha yake. Anasema basi haya sasa nafanya hivi, sasa nakaribia kwa Mola wangu, Mungu nisamehe, sitorudia. At-tauba, arrujuu ila Allah, kurudi kweli kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hapo ndio kuna kazi. Fanya tauba brother, fanya tauba ndugu yangu, madamu umefikwa na Ramadhani. Hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu. Kama ulikuwa hujui, kuna watu walitamani kuwepo Ramadhani wamekufa kabla. Na wewe sidhani, au mimi sidhani kama Ramadhani nyingine tutakuwepo, hatujui, ni siri yake Mwenyezi Mungu. Emo, fanya upya wa matendo yako, fanya upya wa amali zako, tengeneza mustakabali mwingine na Mola wako mlezi. Fungua kurasa nyingine. Umefunga Ramadhani, umeacha mabalaa, umeacha kila kitu. Sasa hivi umekuwa muungwana, unaongea mazuri maskini, muda wote unasoma Qur'ani, ama unakaa na watu wema, unakaa darasa, unasikiliza darasa, unasikiliza busati la mtoro, TV yako muda wote mambo ya dini. Sasa hivi mambo ya ovyo ovyo yote umeacha. Wewe una chembe ya wema kwenye moyo wako. Nini kinakuharibu baada ya Ramadhani? Jitahidi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, usikate tamaa. Kwa nini? Ametangaza kusamehe dhambi zote. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. La ilaha illa Allah. Mwangalieni Mola wetu mlezi alivyokuwa na huruma na sisi. Mungu anatupenda. Mungu hajatuumba tuingize motoni, la, sisi ni viumbe wake. Jamani, nikwambie kitu, kwenda motoni ni wewe kuwa mbali na Mola wako. Mungu hana rafiki wa kudumu, wala Mungu hana adui wa kudumu. Hii ndio sera ya Allah. Wanadamu wote wameiga tu sera hizi, mataifa mbalimbali wameiga sera hizi.
Mwenyezi Mungu yeye hana rafiki wa kudumu wala hana adui wa kudumu. Kwa nini? Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmeziharibu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mola wenu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa nini? Innahu huwal ghafur rahim, yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma nyingi. Mungu ana huruma nyingi brother, sana. Usijiogope kwa mzigo uliokuwa nao. Umemaliza wanawake mtaani kwenu mpaka unajiita mwamba shujaa. Ukipiga ndoano yako moja tu mwanangu umekula mzigo, unajisifu, sio kweli? Si ndio hivyo? Lakini wallahi ukiendelea hivyo basi umeiangamiza mwenyewe nafsi yako. Lakini ukisema Mwenyezi Mungu basi basi ya Rabbi basi sirudii, nimeacha, nafungua maisha mengine, mimi na mke wangu tu au na wake zangu, Mwenyezi Mungu wallahi unakuwa wali, unakuwa rafiki yake. Mungu alivyo Mola wetu mlezi, unaweza ukawa rafiki yake sana, ukimkera tu anaweza kukasirikia na ukafa na dhambi hiyo ukaenda motoni na wewe ukawa adui yake. Mifano iko watu waliopita zamani, wakina Barsisa Rahibu, akhlasa lillahi taala 70 sana. Barsisu alimcha Mwenyezi Mungu miaka 70. Hata kana yuafi liman kana saqima bidawatihi, alikuwa afikia mahala anaponya watu kwa dua, sio Jafari mpaka achukue mti mkuu. Yeye dua tu kwa maradhi yoyote mtu anapona kwa ucha Mungu aliokuwa nao. Lakini Ibilisi alimwendea huyu mtu alimharibu. Ibilisi alimwambia Mtume, falam atrukuhu, sikumwachia huyo hata zana wa katala wa kafara, mpaka akazini akaua na akakufuru, akawa adui wa Mungu akaenda motoni. Mola wetu hayuko hivyo. Mungu unaweza ukawa rafiki yako, ukimkera anakuwa adui yako, na adui mkubwa kabisa mwenye mabalaa mazito. Ukiamua kufanya tauba ukarejea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anabadilisha, anakuwa rafiki yake kipenzi. Tunao ushuhuda wa watu mbali mbali. Mfano, kuna kisa maarufu na wewe nikusimulie, labda ulikuwa hujui. Kuna mwamba huyo, kisa maarufu, aliua watu 99. 90 na kwa panga lake. Kisa kimesimuliwa na Mtume mwenyewe. Mwamba kaua watu 99 Bani Israeli hiyo kwa mkono wake. Ikafikia mahala moyo wake ukamwambia, maisha haya mpaka lini? Alafu ndio nini? Nikifa hivi kwa Mola wangu napokelewaje? Nitakuwaje siku ya Kiyama? Mimi nitakuwa mgeni wa nani siku ya Kiyama mimi? Jamaa akadiscuss kwenye moyo wake akaona hapana, siwezi kufa hivi. Na wewe nakushauri usife hivyo. Usikubali kufa maarufu cha pombe. Eti cha pombe kafariki. Yule mteja wetu mtaani kafa. Yule mzinzi maarufu kafa. Mchawi wetu kafa. Usikubali kufa na sifa hiyo. Kweli Mtume katuhusia kwamba semeni wema wa maiti zenu. Sasa wewe una wema gani mtaani kwetu mpaka tukuseme? Mnafikia mahala mnawapa tabu mashekhi kwenye misiba. Mashehe wallahi wanapata tabu sana kwenye misiba. Kafa mtu, hilo ndio lile jabala mtaani. Alafu ndo kafa Muislamu, hajawahi kukufuru kusema mimi sio Muislamu. Shehe anatakiwa akazike msiba huo. Shehe analazimika kusifia pepo tu. Anaogopa kukutaja hata jina lako, anaogopa kutaja mpaka jina lako kaka. Kwa sababu akikutaja jina tukafungulia watu kukuzungumzia kwa maovu yako na mabala yako uliyokuwa nayo duniani. Ndio shehe anafikia na kinisha, mwana pepo ya Mwenyezi Mungu nzuri mashallah. Pepo ya Mwenyezi Mungu mabustani, wallahi pepo ya Mwenyezi Mungu nzuri. Shehe sasa ni nini Mwenyezi Mungu pepo yake nzuri? Anashindwa, anaogopa kukutaja. Akitaja kafungulia funguo za midomo ya watu ikuseme, na si vizuri kusema jeneza. Sasa mwamba aliua watu 99. Alivyojiuliza na akajikubali kwamba ninakoelekea kubaya, katafuta shekhe amuhusishe katika hili. Nafanyaje shekhe? Nishaasi mimi, nishaua sana, na kwenda wapi? Mwisho wangu ni nini? Sikiliza, nasimulia kwa mukhtasari tu. Shekhe yule wako mashehe wa hivi, mashehe wa jazba. Alikutana na shekhe wa jazba. Umeua watu wangapi? Bwana, mimi nimeua watu 99. Hey, finari jahannam khalidina fiha abada. Hajamaliza abada, na yeye kala panga, kawa wa 100, anamuingiza motoni wakati hana hata kuni zake huko. Ndio wako mashehe wa hivyo mpaka leo, wako mashehe yao kama nzi kudadeki.
Hata ufanye vipi, wao kazi yao kuangalia wapi umeteleza ulimi kwenye aya au kwenye hadithi, basi ya kuradi ya kutukana awezavyo. Hawa ni nzi katika dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo mashehe, msiwaogope, hawavumilieni tu, kwa sababu nzi ndio tabia yake. Hata ulambe kiasi gani, ukitokwa na ule upepo wetu ule kidogo namna watajaa kibao, watu waseme hata kama jamaa kapendeza, lakini kuna kasoro anayo. Cha msingi akuchafue tu. Mashenzi wako, mashenzi wamekaa kama wao vile ndio tayari Firdausi washaingia, wanapatia yote wao, yani kuliko hata maswahaba. Tihani. Sasa jamaa alikutana na Sheikh Jaziba kama huyu, kumwelezea akamwambia wewe ni motoni mmoja, akamtia kapanga, jamaa akawa wa 100, lakini bado jamaa msimamo wake ukabaki vile vile, mimi nakufaje katika hali hii, nakufaje katika hali hii? Akaondoka, akatafuta shekhe mwingine, akakuta shekhe lenye hikma limetulia mahala namna ile, linapiga zake uradi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata, mfano wake, mashallah. Haya shekhe, fadhali bwana, nini mimi nimeua watu 100 bwana, lakini moyo wangu wallahi sitamani kufa na maasi, sitamani kufa vibaya, natafuta mapenzi ya Mungu, natamani kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Nikifa hivi ndio nini shekhe? Mimi njia ya kurudi kwa Mungu na kusamehewa ipo. Wallahi shekhe mwenye hikma anayemjua, anajua ukuu na utukufu wake Mwenyezi Mungu juu ya watenda dhambi, hawanyanyapai watenda dhambi. Sio wewe ukimwona ndugu yako wana maovu maovu basi unajifanya uko mbali naye. Wewe mwenyewe siku yoyote unachapia bro, unaweza ukafa vibaya, mwenzio akafa vizuri. Wewe binadamu kujibashiria basi, hata wewe unalala kwenye mswala, lakini shetani kumbuka yuko hai. Siku yoyote unaweza ukateleza mahala padogo namna hii ukafa vibaya, alafu ile ndugu yako unayemnyanyapaa Mungu akamnyanyua katika moyo wake akamtia kwenye njia, akafa mwema, siku ya kiyama ukashangaa na kwenda peponi. Acha basi kudharau watu kwa sababu eti ya imani yako unaswali sana. Heshimu na kuwaombea dua wenye kukosea. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, nikwambie tu kwamba yule mwamba alivyoongea na mtu mcha Mungu, mtu mwenye ikhlasi yake, mwenye uchamungu wake, mwenye khushui, alichokifanya akamwambia, wewe unasameheka, Mungu hana wasiwasi na watu unawatenda dhambi, Mungu ni mwenye kusamehe siku zote. Cha msingi hama hapa, hamia katika mji mwingine, usikae hapa. Ukikaa hapa utakutana na wale watu ambao waliwahi kuwafanyia ukorofi kwenye familia zao. Watakwambia, bwana wewe ulifanyaga hivi wewe kwa ndugu yetu. Utapata hasira, utaua tena, mauaji yataendelea. Hama. Na hii ndio hata wewe ukitaka kufanya tauba vizuri, hama hapo, sogea hapo mtaani kwenu kwanza, kajirekebishie mbali, alafu urejee hapo umeshakaa sawa. Kwa sababu mfano umeacha zinaa, alafu ndio sasa hivi unaswali swala tano, yani safi, kibaragashia, kikanzu nini. Sasa wale watu wako uliowapitia wao wafikia wana habari ya hiyo kutubu kwako? Hawana habari na yuko kutubu kwako. Sasa kwa kuwa hawana habari na kutubu kwako, wanafanyaje? Hata kujia siku hiyo binti ambaye ulikuwa unatembea naye, atakwambia nini? Bwana Abdallah, bwana Chomela, tunaswali mwenyewe siku hizi unaswali hamna kitu wewe, acha bwana. Mimi bwana, mimi nimekumisi bwana, usifanye hivyo. Bwana mimi sasa hivi nimeacha mambo, mimi naswali sasa hivi mimi. Unajifanya mimi kidume umekasirika. Umeacha nini? Maka kupapasa hapa. Bwana mimi niache mimi. Huku na huku, baadaye unajikuta Mwenyezi Mungu anang'ang'ania sana mja wako, si mtihani Mwenyezi Mungu basi. Huu mtihani yake Mungu basi mara ya mwisho tu. Ni mara ya mwisho Mwenyezi Mungu. Utarudi kule kule kwenye madhambi kwa sababu umetubu kwa mtaa huo huo na watu wako ndio wale wale. Kwa hivyo ni rahisi sana kupotea tena. Kwa hivyo jamaa aliambiwa sogea, nenda mbali. Kweli jamaa alienda mbali. Wakati anaenda, mfano wake anatoka zake Dar es Salaam, anakwenda kurudi kwa Mungu, anakwenda kufanya tauba kwa utulivu, mji wa labda Iringa huko. Anakwenda zake Iringa. Basi yule bwana kafunga safari kati ya azma tayari kwenye moyo. Sasa yeye anarudi kwa Mungu, bado hajafanya ibada yoyote, hajawahi kusali, hajafanya chochote, lakini moyo wake azma tu ile ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu kashaitia, na kafunga safari kuondoka, akalete tauba ya utulivu katika mji wa mbali huko.
Anakwenda safari yake, wallahi mfano wake anakwenda Iringa, anafika Mlandizi, yule bwana anafariki. Yule bwana anafariki Mlandizi, mfano wake. Malaika wanakuja wa motoni, nafsi hii ni nafsi chafu, inatakiwa kwenda jahannamu. Wakati na malaika wanang'ang'ana kumchukua kwenda jahannam, malaika wa peponi na wao wameshuka, wanasema hapana, huyu kishatia azma kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hahukumiwi moto. Makundi mawili ya malaika wakawa wanazongana kutafuta namna gani mtu huyu anakwenda motoni, anakwenda peponi. Jibrilu mkuu wa malaika kaona habari hii, kumi la mwisho anakuja duniani atukute na sisi tuko katika ibada inshallah. Sasa alivyoona ile hali Jibrilu kumshtakia Mwenyezi Mungu, kumpelekea Mwenyezi Mungu jambo, ya Rabbi, inakuwaje malaika huyu bwana kadha ilikuwa hivi, Mungu tuna inakuwaje jambo hili? Mwenyezi Mungu fatwa yake akamwambia Jibrilu, nenda pale waambie wapime umbali wa safari, kama anakuelekea ni mbali, alikotoka ni karibu bado, basi hajafikia rehema za Mungu, huyo achukuliwe na malaika wa motoni. Lakini kama anakuelekea ni karibu na amekaribia kufika na alikotoka ni mbali, amezikaribia rehema za Mungu, huyo achukuliwe nafsi yake iende peponi. Ndugu zangu, jamaa mfano wake anakwenda Iringa, kafia Mlandizi. Mbali wapi? Sema mwenye mbali wapi? Maanake mbali Iringa, Dar es Salaam alikotokea ndio karibu. Lakini Mungu kwa kuwa anawapenda wenye kutubu, wallahi kisa kinasema Mwenyezi Mungu alifanya muujiza kuikunja ardhi. Yule mwamba akaonekana tayari kafika Mikumi. Kafika Mikumi pale ndio kwanza anapandisha Iyovi kuitafuta Kitonga. Maana yake ni kwamba huyu amekaribia Iringa tayari. Na alikotoka ni mbali, anakaribia, anakuelekea ni karibu. Kwa hivyo kazifikia rehema za Mungu. Mungu amemsamehe huyu bwana dhambi za uuaji. Wewe hujafikia huko, unakata tamaa kwa ajili ya nini mpaka hujafunga Ramadhani mwingine? Na umefunga Ramadhani mwingine bado una wasiwasi wa kutosamehewa dhambi zako. Cha msingi fanya tauba, mwambie Mungu basi, tia azma ya kutorejea na simama vizuri katika dini, simama kwenye swala tano, simama na adhkari, simama na salatu ala nabii, kaa na wanachuoni, soma dini. Wallahi azma yako ni nzuri, Mungu anasamehe dhambi zote. Ofa Mungu anatoa, namalizia hapo. Mungu anatoa ofa kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubu. Mungu anatoa ofa. Yoyote mwenye kutubia, sikiliza vizuri, mimi na wewe tufanye tauba. Sikiliza vizuri, yoyote mwenye kufanya tauba Mungu anampa ofa, ofa ya ajabu sana. Na haya ni mapenzi kwa Allah juu yetu. Amini usiamini, amini hivyo. Haya ni mapenzi ya Allah juu yetu. Kwa nini? Mungu anasema illa man taba. Naanzia hapo, aya inaanzia mbali, muda hautoshi. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Illa man taba, ila isipokuwa yule atakayetubia, wa amana, na kamwamini Mwenyezi Mungu ndio Mola wake aliyemleta katika ardhi hii, na atamfisha na atamfufua na kwake atarejea. Wa amila amalan saliha, na akatenda kuanzia hapo matendo yaliyonyooka, matendo mema. Mungu anasema fa ulaika, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mungu anabadili yale maovu yao kuwa mema. La ilaha illallah. Maovu yote uliyoyafanya Mungu sio anakufutia. Hii ni ofa maalum kwa watu wenye kuleta tauba. Ndugu zangu, tufanye tauba, inasaidia nzuri. Yale maovu uliyofanya, zinaa uliyokithirisha, kwa kutubu kwako Mungu atahesabu wale wote wake zako za ndoa na yote ulikuwa unafanya mema, ni wema ule, sio uovu. Uwanga na uchawi, wewe usiolala usiku kila siku nyau nyau. Mwenyezi Mungu ukitia nia ya kutubu, ukaacha uwanga wako na uchawi, ukaacha dhulma ya kuwatesa watoto wa watu usiku wasiendelee katika maisha yao na kuwafungafunga katika kila kona katika njia zao, Mwenyezi Mungu kwa kufanya tauba, ule wanga wako na ulozi uliokuwa unafanya, Mungu anahesabu kwamba ulikuwa mganga unatibu badala ya kuwadhuru. La ilaha illallah. Neema iliyoje! Kila dhambi Mungu anaibadilisha kuwa mema. Siku ya Kiyama unalipwa mema badala ya kufutiwa. Kwa mtazamaji, nikwambie na nikusii, ni juu yako, juu ya kutubu. Fanya haraka, nafasi bado ipo. Na ndani ya Ramadhani hii Ndio tunayo nafasi kubwa sana ya sisi kulia na Mola wetu machozi. Mwaga machozi yako sasa. Mwaga machozi ukiwa peke yako, usimwage machozi mbele ya watu. Mwaga machozi ukiwa peke yako, umekaa mahala unalia, unamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako fulani bin fulani, ya Rabbi, nimekuasi Mola wangu kwa kadha. Jisemeze kwa Mungu kama Mungu hajawahi kukuona. Jisemeze, lia, mwambie Mwenyezi Mungu basi, basi ya Rabbi, basi, basi, basi. Basi Mwenyezi Mungu hana choyo, innahu huwa tawwabur, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mungu anasamehe wenye kutubu, anawapenda wenye kutubu na anawapenda sana wenye kujiweka sawa, wenye kujiweka katika usafi. Mungu anawapenda sana watu hawa. Kwa ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji, mimi hiyo ni saa zangu leo katika ili kumi, tunakaribia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo langu kubwa, mimi na wewe ni wadhaifu, hakuna mkamilifu, wote ni wakosaji. Mashehe wanakosea, maamuma wanakosea, viongozi wa dini wanakosea, nyinyi wa raia, wanafunzi mnakosea. Kila binadamu, Mtume kasema khatau, kila binadamu ni mkosaji. Cha msingi ubora wako unakuja kwenye kuleta tauba. Nafasi ndio hii, pumzi inatoka na kuingia. Usitamani kufa hivyo, mzee wangu, mpaka leo bado unatamani maasi. Rudi kwa Mungu. Kumbuka wazee wenzio wangapi wameondoka, wamelazwa katika tumbo la ardhi. Wangapi bwana? Ulikuwa vijana wenzio zamani mkicheza wote, mkitamayuri katika hii dunia. Wako wapi? Wamezikwa. Wewe mpaka leo upo hujifikirii kuna nini umempa Mola wako, nini umempa, zawadi gani umempa? Rushwa Allah? Si kweli. Mungu kuna kitu amekutakia. Basi jitahidi katika umri huu ufe vizuri. Hapo ndio ng'ang'ana msikitini, mzee wangu. Shikilia tasbihi hapo, asikwambie mtu. Komaa kuanzia alfajiri, we ibada zako, komaa na ibada mzee wangu, usife vibaya umri huo. Bado una mambo mengi mdomoni, bado unaendekeza bao zumna, bado mambo ya upuzi lagwi bado zimekuja. Nafasi hiyo bado unaichezea, umauti unakuja miaka 60. Subhanallah. Kijana mwenzangu, vijana wangapi wameondoka? Usichezee nafasi ulionayo. Usiamini kwamba iko siku na wewe utazeeka kama mzee fulani mtaani kwenu. Usifikirie kama utakuwa kama Bakari Almasi siku moja ama mzee Saimu. Usifikirie. Wangapi hawajafika huko? Vijana wangapi maarufu mnaowajua kwenye mitandao, waigizaji sijui nini, wangapi wameondoka bado wanatamani kuwa na mafanikio makubwa na malengo yao hayajatimia, wamekufa. Wako tu ardhini muda huu, maskeleton mbavu tupu, washaoza shekhe. Angalia nafasi uliyokuwa nayo ni muhimu sana hiyo. Tumia nafasi hii kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, badilisha mustakabali. Usikubali kufa hivyo. Marafiki, vikundi ulivyo navyo, vyote hivi utaviacha, na wengine watarejea kwa Mungu kwa sababu ya kufa kwako. Angalia, jitazame, jitathmini, jifikirie. Wakati ulionao ni wakati wa dhahabu, utumie kwa ajili ya kutengeneza kaburi ili usife vibaya. Ndugu yangu mtazamaji, insha Allah mkamilifu Mwenyezi Mungu, kama kuna mahala nimeteleza basi sheitani amenichezea pamoja na Ramadhani, lakini maibilisi wadogo wadogo wapo. Lakini kama nimesema mazuri basi ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Lakini sote ni wakosefu, mkamilifu Mwenyezi Mungu. Allah tujalie kufanya tauba na apokee tauba zetu na akubali saumu zetu na atufanye kuwa miongoni mwa watu wema siku ya Kiyama, atufufue na watu wema na tukanywe supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.